This year.
Na ili maneno yao ya wahukumu.
For their words judge them.
Kuna kanuni nilikueleza tangu juzi.
I told you some principles.
Lazima tubadilike katika kila kitu, katika utendaji, kuwa na maono na ndoto, kisha tuwe na nidhamu katika hilo.
We have to change in everything. On how we do things, having vision, then have discipline.
Unajua, ukiamua kuwa na aina fulani ya maono,
You know, if you decide to have a certain discipline or vision, you have to change your lifestyle.
hata aina ya maisha lazima ubadilishe. Tabia yako lazima ibadilike.
You have to change the way you live.
Kama ulizoea kulala mpaka saa 4 asubuhi na kwa nia yako unataka ufanikiwe, lazima ubadilike.
Maybe you used to wake up at 10. If you want to succeed, you have to change.
Mnaniangusha, sema amene.
Amen.
Hata marafiki lazima ubadilishe, hata mawazo yako lazima yabadilike.
You will have to change friends, change your thoughts.
Sisi sio watu wa kukaa na kusubiri eti nyumba ya mtu mtabarikiwa. Hapana.
You don't have to sit and wait in the village.
Biblia inasema atabariki kazi ya mkono wako, atabariki kazi ya mikono yako, na watu wapige kelele kwa sauti ya juu, amen, haleluya.
The Bible says that I will bless the work of the work of Amen.
Hizo ni kanuni na kueleza.
I'm telling you,
Kama ningekuwa naweza kuwapa, ningeichinja shingo yangu, lakini siwezi kufanya hivyo.
if I could be able to give you, I could have given you my neck. I can't do that.
Kama ukifuata kanuni na Mungu akaambatana pamoja na wewe, ukazishika nyavu ukazirusha, Bwana ndiye atakayeleta samaki.
If you follow the principles, then God be in among those principles. Then you put down the net. God is the one who brings the fish.
Bwana ndiye atakayeleta samaki.
God will bring the May God bring
Nasema Bwana azilete samaki. Bwana alete samaki juu yako. Haleluya.
the fish upon you.
Hebu tikisika kidogo.